Tusimpe ibilisi nafasi kwenye kizazi cha kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo kuna vitu vinazaliwa.
Amina.
Kupitia wiki ya wanawake kuna vitu vinazaliwa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Mwanamke, somo langu linasema mwanamke aliyesimama kwenye nafasi ya kusababisha matokeo chanya hapa duniani. Mungu anamtafuta mwanamke aliyesimama kwenye nafasi yake na kusababisha matokeo chanya hapa duniani. Kama ni wewe mwanamke unayetaka kusababisha matokeo chanya, tumshangilie Bwana Yesu tena. Mungu anamtazama mwanamke tofauti. Mungu anamwangalia mwanamke tofauti. Na Mungu ameweka kazi kubwa sana kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilihubiri hapa mama, kama unakumbuka, nikasema ilinipa shida sana mimi kwa kweli kwenye usichana wangu mpaka Roho Mtakatifu alipokuja kunifundisha. Nikasema hivi, kwa nini kila kitu lawama zote wanapewa wanawake? Mtoto akiwa na vitu, mpaka Biblia yenyewe imetupiga. Maana tukisema hapa duniani, hata Biblia yenyewe imetuambia mtoto, inasemaje ile baba? Mwana mwenye hekima baba, alafu mwana ni mzigo kwa mama yake. Anapata shida. Hivi wanawake sio wametuonaje? Kila kitu kibaya, na kweli na kwenye jamii iko hivyo. Na hatujaonewa. Mwambie jirani yako hujaonewa.
Hujaonewa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kitu kwa mwanamke cha kusababisha kila kitu kiwe vizuri. Nilifundisha hapa last time kwa faida ambao hawakuwepo. Mwanzo 2:18 anasema Mungu aliona si vyema mtu huyu awe peke yake. Aliumba kuanzia siku ya kwanza akasema ni vyema. Akaumba tena akasema ni vyema. Akaumba bahari akasema ni vyema. Lakini alipomuumba mwanadamu ambaye amekaa katika mwili wa kiume, ndipo alipogundua si vyema huyu mtu awe peke yake. Kuna mtu mwingine nitaenda kumuumba, anaitwa mwanamke, ambaye kusudi lake kubwa huyo mwanamke ni kusababisha kila kitu kuwa kizuri. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mwanamke ni kusababisha kila kitu kuwa kizuri. Kwa hiyo mambo yakiharibika katika familia zetu ni mwanamke. Mambo yakiharibika kanisani ni mwanamke. Mambo yakiharibika kwenye taifa ni mwanamke. Anatafutwa mwanamke kwa sababu Mungu aliumba mwanamke kusababisha vitu vizuri vitokee. Hili kanisa limependeza kwa sababu ya wanawake.
Amina.
Unaona walivyopendeza?
Amina.
Kama tumependeza tumshangilie Bwana katika jina la Yesu. Na Mungu akaweka uzuri kwa mwanamke. Ule uzuri ya kuweka bahati mbaya. Kwa sababu we are here to beautify things. Tupo hapa duniani kuvifanya vitu viko vizuri. Tupo hapa duniani kufanya watoto wako vizuri. Tupo hapa duniani kufanya wanaume wawe vizuri. Tupo hapa duniani kufanya makanisa yawe vizuri. Ndio maana Biblia akasema wanawake, msinililie mimi, jililieni nyinyi pamoja na watoto wenu, kwa sababu mwanamke ndiye anaweza kusababisha vitu viko vizuri. Wanawake tuko wapi? Wanawake tupo? Wanawake tupo? Wanawake tupo? Tunatamani tutoke katika hili kanisa tuende kwenye kiwanja chetu. Basi hiyo nguvu iko ndani ya wanawake. Haleluya! Sisi wanawake ndio tunaweza kuleta mabadiliko chanya sehemu yoyote, iwe kwenye familia, iwe ndani ya kanisa, iwe sehemu yoyote. Ni mwanamke, sio bahati mbaya, kwa sababu Mungu ameweka viwekezo ndani ya mwanamke. Mungu ameweka uwezo ndani ya mwanamke wa kulea vitu mpaka vikatokea. Kuna watu wako mahali hapa, lakini ninategemea wana mimba ya jengo la kanisa hili iko ndani yao tayari, inatamani tu kuzaliwa. Kwa nini? Wanakaa wanaomboleza, wanakaa wanaomba, Mungu tunatamani, Baba tunatamani kutoka. Yeah. Mungu atafuti mtu mwenye pesa. Mungu atafuti mwanamke mwenye uwezo. Mungu anatafuta mwanamke ambaye anajua alichokibeba akakitumia. Haleluya.
Amina.
Wanawake tuko wapi? Wanawake tuko wapi? Mungu anauliza. Mungu anapenda wanawake. Ndio maana siku ile nilisema mahali hapa, haikuwa bahati mbaya Yesu kupita kwa mwanamke. Na shetani haikuwa bahati mbaya kwenda kwa Eva. Sio kwamba Adamu alimuogopa na six pack atamkanyaga kanyaga, hapana. Sio kwamba alimuogopa Adamu kwa sababu ni mwanaume ana bezi kubwa. Sio kwamba alimuogopa mwanaume kwa sababu mwenyewe nyoka akiwa mwenzangu natafuta mwanaume yuko njoo uwe, mimi mwenyewe naruka. Sio kwamba alimuogopa mwanaume kwa sababu anaweza akaua nyoka, hapana. Alienda kwa mwanaume.
Mwanamke shetani, kwa sababu anajua mwanamke amebeba viwekezo vya kusababisha vitu vitokee duniani. Kwa shetani anamtafuta mwanamke na Mungu anamtafuta mwanamke. Ndio maana Mungu lilipotokea lile kosa akulipa adhabu. Adhabu gani alimpa? Akasema ninaweka uadui kati yako na nyoka. Kwa hiyo sisi ni maadui wa shetani. Hakuweka uadui kati ya mwanaume na nyoka, aliweka uadui kati ya mwanamke na nyoka, kwa sababu alijua mwanamke huyo akitumika na nyoka vitu vyangu havitaenda. Kwa ni lazima niweke uadui kati yao. Je, wewe ni adui wa shetani au ni rafiki wa shetani? Kwa sababu mwanamke umesimama katikati, aidha uchague Mungu akutumie au shetani akutumie. Uko mahali hapa umechagua upande gani? Umechagua upande wa Mungu akutumie au umechagua upande wa shetani akutumie? Unapokuwa kwenye familia yako uko upande gani? Umechagua Mungu akutumie au umechagua shetani akutumie? Popote unaposimama, upo kazini kwako, umechagua upande gani? It's a matter of choice. Kwa hiyo sisi Mungu ametuamini sana. Siku ile nikasema kwamba haikuwa bahati mbaya Mungu kwenda kwa Rahabu ambaye ni kahaba. Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini kuwa kahaba haibadilishi kwamba amebeba viwekezo ndani yake kama mwanamke. Na ule utayari wake wa kuamua kutumika na Mungu, aliokoka yeye pamoja na watu wake. Kwa sababu aliamua kuchagua kwamba okay, mimi niko hapa, lakini kumbe hapa nilipo natakiwa sasa nichague, nashabikia upande wa Mungu au nashabikia upande wa shetani. Rahabu akasema na ukahaba wangu nilionao, oh kahaba sasa nitaenda upande huu. Na aliokoka yeye na watu wake. Je, mwanamke, unajua ulichokibeba? Umebeba kitu kikubwa sana. Umebeba vitu vya kusababisha vitu vizuri vitokee. Ndio maana hapa mahali paiko tu sijamsikia baba ametaja mwanaume, japo wanaume na wenyewe wanapamba. Lakini anayeweza kuona hapa hapajakaa vizuri, kuna mwanamke akishaona ili huwa kama limeongezeka hapa au limepungua, lakini wanaume hilo jicho hawana, hawajapewa. Kuna vitu viko kanisani, mwanamke, fungua macho yako uangalie, kaa kwenye nafasi yako ya kusababisha vitu vizuri vitokee. Angalia kila kitu ambacho kijakaa sawa na usimame katika hiyo nafasi ya kusababisha vitu vikae vizuri, kwa sababu ni jukumu lako la kwanza na ni kusudi lako la kwanza kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kutupa jicho siku ya leo katika jina la Yesu. Wanawake, Mungu anaenda kutupa jicho katika jina la Yesu. Tukiona maadili hayaendi sawa, maanake kuna sehemu hatujasimama katika nafasi zetu. Ndio maana Mungu ametupa neema wanawake. Tunaweza tukachapa watoto baba na bado wakarudi. Yaani mimi namtandika saizi mwanangu kwa sababu amekosea na bado mwanangu anarudi.